Na wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wameonyesha nia ya kujihusisha na kilimo mseto na kutotegemea ukulima wa mahindi pekee ambao wanasema kwa kipindi kirefu haujainua uchumi wa eneo hilo. Haya yanajiri huku gavana wa kaunti hiyo George Natembeya akiwapa wakazi mifugo katika juhudi zinazolenga kuimarisha hali yao ya kiuchumi kwa kuchochea kilimo mseto. Wakazi wamepongeza juhudi hiyo huku wakiirai serikali kupunguza kodi inayotozwa bidhaa za kilimo ili kuwapa motisha wakulima kuzalisha chakula cha kutosheleza mahitaji ya taifa.
Ukulima wa kisasa, na watu wengi wengi sana wanataka hii kondoo hii kwa sababu ya nyama. Sisi mnajua namna hiyo, hakuna siku mtakosa soko, na hii vitu inazaa kuzaa kweli kweli. Sasa mtakuwa malori itakuwa inakuja hapa kuja kubeba kondoo ikipeleka kwa soko. Tuondoe umaskini dunia yama namna gani? Na wale ambao mnapewa kondoo siku ya leo, tafadhali mwachunge vizuri. Mimi najua napiga hesabu nasema mimi kitu naweka na inasaidia wengine.
Sisi tunaombea gavana, ila ajenda ambayo ako naye afanye nini? Aendelee. Sawa sawa. Si ni ukweli? Akienda kule mbele nyota yake ikimulikia yeye na atake kuingia ile ofisi ingine yenye iko kule Nairobi.